Mkurugenzi, nimeona makusanyo yako, lakini sijafurahishwa na Mbagala. Mimi ni mwenyeji huku, huwa napita hapa na usiku bado giza. Mitaa hii inahitaji kuwa na mwanga. Idadi hii ya watu na biashara zilizoko hapa unazifanya gizani, unatengeneza ajali kwa wafanyabiashara na wanunuzi. Chukua mfano barabara hii imeshawekwa lami, lakini utapita gizani tu, hakuna taa. Hivyo taa zina thamani gani? Mti mmoja shilingi milioni 2, unakusanya milioni 120 kwa wiki, unashindwaje kutuwekea taa kutoka huko mpaka huko na mitaa yote ya Mbagala? Hebu leta kisemeo, mpe mkurugenzi pale aniambie lini unaanza kuweka lami, unaanza kuweka taa kwenye mitaa ya Mbagala. Kama wananchi wanalipa kodi vizuri na washaongeza mapato mpaka milioni 120 kwa wiki, kwa miezi, kwa wiki 4 milioni 480. Hebu niambie mpango wako wa kuweka taa za sola kwenye barabara za Mbagala, taka Mbagala usiku iwe mchana, mchana iwe mchana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mstahiki meya yuko hapa na kamati ya fedha wote kwa pamoja tuko hapa, naomba nitumie fursa hii kukuahidi katika kota hii ya kwanza ndani ya mwezi huu wa mwezi wa 10 kwenda wa 12 tutafanya mchakato wa manunuzi na kuanza zoezi la uwekaji wa taa katika jimbo hili la Mbagala, especially eneo hili ambalo ndio kitovu kikuu cha shughuli za kiuchumi na biashara kwa manispaa yetu ya Temeke.
Sasa mara nyingi sipendi kuwaacha wakurugenzi wakasema hayo maneno tu, lazima tupeane muda. Huu ni mwezi wa 10, leo tarehe 5, bado siku 25. Lini nitazikuta taa zimeshakaa hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia Jumatatu tutaanza mchakato wa manunuzi na mpaka kufikia mwisho wa mwezi huu wa 10 tutaanza zoezi la uwekaji wa taa.
Wewe umejipa mpaka mwisho wa mwezi wa 10, mimi nakuongezea muda ili usiokalalamika kwamba muda wako ulikuwa mdogo, na kupeleka mpaka siku ya tarehe 25 mwezi wa 11, nikipita mitaa hii pale Mbagala kwenda ndani, kwenda kulia pale hospitali, nikute barabara za kulia kushoto zote zina taa za sola.
Nimepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio wananchi wa Mbagala, ile taarifa ile imenifurahisha ya kuongeza mapato. Walikuwa wanakusanya milioni 3 mpaka milioni 8 kwa wiki, leo milioni 120. Wana uwezo wa kuweka taa toka kule Pachani juu, barabara za kwenda kulia na kushoto. Nataka nikipita nikichungulia kulia taa, nikichungulia kushoto taa, kulia taa, kushoto taa, na hii nayo niliyopita leo iwe na taa mpaka huko ninakokwenda. Mbagala oye! Mbagala oye! Waheshimiwa madiwani, mmenisikia na mkurugenzi ameniahidi, na nyie mko kwa ajili ya hawa, tunaweka taa Mbagala. Haiwezekani Mbagala, mji mkubwa wa biashara nyingi, una wageni kutoka mikoa yote ya kusini na kaskazini, alafu pabaki giza, alafu wapi mnaringia nyie watu wa Temeke? Mji gani mnaupenda nyie? Mji gani unavutia? Lazima iwe Mbagala kwanza.